Tuache kiburi, tuache kujitutumua. Nimesema na hapa nasema hasa kwa viongozi wa umri huu mdogo mdogo. Huu umri mdogo mdogo huu nauona. Kuna mahali mnafika mnajitutumua kama chatu, kama kifutu. Bwana atawashusha. Acheni unyenyekevu, unyenyekevu ndugu zangu. Bwana ndilo nalowaombea, na kwa kweli nafanya maombi kila siku. Mungu atusaidie katika hilo. Usitumie nafasi yako kunyanyasa wengine. Na mwisho, Dr. Mengi ametuachia kitu ambacho ni cha muhimu sana. Ametuachia kile kitabu chake, na nimesikia kikinukuliwa, wenye mamlaka na wenye dhamana ya kusimamia na kutoa haki, mkafanye hivyo, mkiwafanyia hasa wale ambao ni wadogo, lakini na watu wote wenye kuwatetea wananchi wa nchi hii. Nashukuru Mheshimiwa Ndugai huko hapo. Kazi ya bunge ni hiyo bwana. Teteeni haki na masilahi ya wananchi mnaowawakilisha kwenye bunge. Fanyeni hivyo, mtapata baraka tu. Ndugu zangu, huu ukawe ni ujumbe kwetu sote, na Mungu atusaidie, atusaidie tulishike hili na tuendelee kuiombea familia, lakini vile vile tuendelee kumshukuru Mungu. Kama tunasema kweli tumpenda Dr. Mengi, basi.
Wetu naogopa kuimba, E Bwana himiza siku ya kuja, panda itakapolia. Naomba tuimbe pamoja beti la 4. E Bwana himiza siku ya kuja. Ombea kumalizia tarumbeta mwamba wa kale mpaka mpiga picha.